Angalia Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mzee wetu, shekhe wetu, kipenzi chetu, Mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, Ad-Doktor Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa mwenyekiti wa JUWAKITA Taifa Mama Shamim Khan, Mheshimiwa katibu mkuu wa JUWAKITA Taifa mama yetu Mama Mwantumu Malale, meza kuu na waheshimiwa wenye viti kutoka mikoa mbalimbali wa JUWAKITA Tanzania na makatibu wao, itifaki imezingatiwa. Kutokana na ratiba yetu inavyoonyesha kwa sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi ni wakati wa dua, dua ambayo italetwa kwetu na Sheikhat Zeyana ambaye ni mwenyekiti kutoka Singida. Kocha Zeyana, karibu kwa ajili ya dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah subhanal malikil qudus. La ilaha illallah subhana raufur rahim. Allahumma la tad'u lana dhanba illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala daina illa yasarta. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa baraka za siku ya leo tunamweka mikononi mwako mama yetu Samia Suluhu Hassan, mlinde na umpe hekima na busara kuendeleza nchi hii. Tunamweka mikononi Daktari Mufti wetu wa Tanzania, mpe hekima na busara uweze kuendeleza Uislamu. Ya Rabbi, tunakuomba mama yetu Shamim Khan umlinde na umpe mapenzi katika kuiendeleza jumuiya yetu. Ya Rabbi, tunakuomba viongozi wote waliofika hapa, Ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa utukufu wako, Ya Rabbi, tunakuomba uwalinde na kuwatunza. Ya Rabbi, itunze jumuiya yetu, tupe mapenzi katika jumuiya yetu, zinawirishe nafsi zetu ya Allah, tuweze kupendana kwa ajili ya dini. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Mufti, naomba niwatambulishe baadhi ya wageni waliofika hapa. Naanza na Sheikh Mehmet wa Diyanet. Can you please rise and say hello? Salaam alaikum. Yeye hiyo lile neno hilo Diyanet ni kama vile BAKWATA ya Uturuki, na yeye ndio kiongozi yuko hapa BAKWATA wa Uturuki. Alafu yupo Sheikh Zubair Said Salum, yeye ni meneja wa taasisi ya Rehema, lakini pia ni mheshimiwa diwani wa Kitomondo wilaya ya Mkuranga Pwani, hapo kakaa na Sheikh Musa. Halafu kwa upande wa wanawake yupo Madam Wastara. Madam Wastara, simama basi. Yeye ni kiongozi wa upande wa wanawake wa taasisi, ndio tuko naye masaa 24. Yuko Alhaji Rashid Rashid kwa niaba ya mkurugenzi wa CRDB Abdul Majid Msekela. Tafadhali Alhaji Rashid Rashid, yeye ni mkuu wa kitengo cha CRDB Albaraka Banking, please. Halafu tunayo mzee wetu Alhaji Mzee Muhammad Hussein Rajani, yeye ni mwanzilishi wa Wipers. Ubavuni mwako yuko shehe katibu wako Shehe Musa Ahmedi. Shehe, wasalimie basi akina mama. Naomba niwape dakika mbili mbili ili muweze kuzungumzia yale Ambayo mmekuja nayo. Ni nani?
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammad alayhi salatu wassalam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi Said Sheikh Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Musa, karibu sana. Kwanza bin Zubair, maana jina langu ndio jina la baba yake, ndio pata baraka. Karibu sana, karibu sana sana sana, na nadhani itakuwa ni mara ya kwanza kufika katika taasisi yetu ya Rehema. Waheshimiwa wageni waalikwa, meza kuu kwa ujumla, waheshimiwa washiriki katika semina hii ya JUWAKITA ambayo mkiongozwa na mama yetu mpendwa mwenyekiti wa JUWAKITA Mama Shamim Khan, karibuni sana taasisi ya Rehema. Kama mlivyotambulishwa, jina langu naitwa Zuberi Said Salum, meneja na mkurugenzi wa taasisi ya Rehema. Sisi binafsi kama Rehema tumefurahi sana kuwapokea na karibuni sana. Kwa kifupi, taasisi ya Rehema ni taasisi inayojengwa kati ya Watanzania na ndugu zetu wa Uturuki, na wao ndio wadhamini wakubwa katika shughuli zetu tunazozifanya kama taasisi. Taasisi ya Rehema ina status au ina sifa, imesajiliwa kama taasisi ya dini, na tunashukuru sana, tuko pamoja na karibu sana na tunasaidiwa sana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa hali na mali. Tumekuwa na project na shughuli nyingi tunazozifanya, wakati mwingine kwamba haziwezi kufanyika bila kupata kibali na ushirikiano wa BAKWATA, na alhamdulillah kila tukienda BAKWATA tumekuwa tukipokewa kwa mikono miwili. Kwanza niwashukuru sana BAKWATA kwa ujumla kupitia Said Mufti, tunawashukuru sana kwa msaada wenu na ukaribu wenu kwa kuilea taasisi yetu ya Rehema. Lakini taasisi yetu inashughulika na masuala ya elimu, afya na huduma za kijamii kama vile uchimbaji wa visima vya maji, misaada wakati wa madhara kama kitokea mafuriko na majanga mengine ambayo yasiyotarajiwa, na mambo mengine kuwasaidia kama yatima na kadhalika. Kwa upande wa elimu tuna program nyingi, kutokana na muda niseme tu kwa Tanzania tuna shule mbili sasa hivi. Tuna shule hii hapa inaitwa Rehema Wakf ambayo ina form 1 mpaka form 6, lakini tuna shule nyingine ambayo ni primary school, shule ya msingi darasa la kwanza mpaka la saba, inaitwa Hazrat Khadija, ipo jirani kidogo Mivumoni hapo badala ya hapa. Shule zetu alhamdulillah zinafanya vizuri na tunaendelea. Lakini pia tunakuwa na program ya kusaidia vijana ambao tukisaidiana na taasisi ya Diyanet kwenda kusoma Uturuki. Wao wanatusaidia sana, taasisi ya Diyanet ya Sheikh kiongozwa na Sheikh Ahmad hapa, wanatusaidia sana katika kusafirisha vijana wetu na kuwapa nafasi kusoma Uturuki. Lakini pia tuna program za afya. Huwa tunafanya mazoezi ya afya kama kuleta madaktari wakati mwingine kutoka Uturuki kushirikiana na madaktari wa Tanzania, na wakati mwingine wanafanya madaktari wa Tanzania kwa kupata udhamini wa watu wa Uturuki. Huwa tunafanya project kama za mtoto wa jicho, cataract, busha na vitu vingine ambavyo tunaona kwamba vinaweza kusaidia. Wakati mwingine tunatoa baiskeli za vilema na kadhalika. Lakini pia tunachimba visima katika taasisi mbalimbali za serikali na za kidini zilizopo Tanzania. Mwaka jana alhamdulillah tumechimba zaidi ya visima 50 kwa Tanzania nzima katika shule za msingi mbalimbali kutoka mikoa tofauti tofauti. Na mwaka huu pia nafikiri mpaka mwisho wa Disemba tutaweza kuchimba idadi zaidi ya hivyo katika sehemu mbalimbali ya Tanzania. Lakini pia huwa tunajenga misikiti midogo midogo, sio mikubwa sana, watu 100, 150, 200 kwa sehemu mbalimbali. Na pia tunasimamia baadhi ya madrasa, takriban madrasa 25 ziko Tanzania bara na visiwani, pia tunazisimamia. Lakini pia huduma nyingine tunayoitoa ni huduma za maafa kama akitokea mafuriko na kadhalika, matetemeko kama alivyotokea Bukoba kule.
Basi tunashirikiana na serikali na kuhakikisha tunafanya kile tunachoweza. Kwa kifupi, sisi Rehema tumeweza kujitambulisha kwa hivyo, na nawashukuru na wakaribisha sana kwa umoja na kwa ujumla wenu. Karibuni sana Rehema, nasi tumefurahi kwa uwepo wenu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mpe CRDB.
CRDB.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa mgeni rasmi Mufti Abubakar bin Zubeir, Waheshimiwa meza kuu, mwenyeji wetu Mama Shamim Khan, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uhai kuweza kutufikisha hapa siku ya leo, kufika mahala kama hapa. Lakini pia kwa namna ya kipekee nitaka nipongeze sana JUWAKITA pamoja na Rehema Foundation na Wakfu kwa kuamua kufanya shughuli hii katika mahala kama hapa. Ni mahala pazuri sana. Mimi sijawahi kujua kwamba kuna shule nzuri namna hii ambayo iko huku inaitwa Rehema Wakfu, ambayo kwa maelezo mafupi niliyoyapata ni nambari 1 katika shule za Kiislamu Tanzania.
Takbir.
Na hili wengi wetu tulikuwa tulifahamu, lakini kwa kufanya shughuli kama hii inaleta ile awareness watu kufahamu shule zetu hizi zipo na zinapatikana na zinafanya vizuri sana. Baada ya hilo pia nilitaka nitoe mawili matatu kuhusiana na Albaraka Banking. Wengi wenu mmekuwa mkisikia CRDB Bank kama benki kiongozi, benki ya kizalendo ambayo inapatikana Tanzania nzima, ilikuja pia na shughuli au huduma za kibenki zinazofuata misingi ya sharia au Islamic banking, na ndio tukaenda kuiita CRDB Albaraka Banking, yani banking yenye baraka. Hii ni banking operation ya kwenu, ni banking operation ya kwetu, na ndio maana BAKWATA pamoja na JUWAKITA ni wadau wetu wakubwa sana kwenye shughuli nyingi zinazotokea za BAKWATA na pamoja na JUWAKITA ambayo ni pati ya BAKWATA. Tumekuwa mstari wa mbele tukiwa pamoja, kwa sababu tunahakikisha kwamba ujumbe wetu ufike Watanzania na Waislamu kwa ujumla, watoke kwenye mabenki ya riba waje huku ambako benki hizi kama hii ya CRDB Albaraka Banking ilianzishwa kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye riba ambayo ni dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sheikh hapa anaweza akalifafanua zaidi. Kwa hiyo tupo, naomba niseme kwamba tuendelee kuungana mkono ili huduma za kibenki zinazofuata misingi ya sheria na zenyewe zikue, Waislamu wakue katika kufata pia misingi ya sheria, kwa sababu bila huduma za kibenki ukuaji wa au maarifa ya kiuchumi ya Watanzania ya wanajumuiya huwa ni magumu sana. Sasa iweje wenzetu wana fursa zote, sisi tulazimishwe tupite humo humo kwenye mariba, wengine inabidi hata usiende kwa sababu hautaki riba, hairuhusiwi. Kwa hiyo na maendeleo tusipate. Lakini kwa ujio wa Albaraka Benki, napenda niseme niwakaribishe wote tujiunge kwenye shughuli hizi na tuweze kusaidiana kwa pamoja. Basi kwa hayo machache naomba nimalize. Nashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba umpe Mzee Haji. Mheshimiwa, hawa watapenda wajitaje uwafahamu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sadaqallahu al-azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa jumla, heshima kubwa kwa viongozi wote, hasa sheikh wetu, mufti wetu, pamoja na masheikh na viongozi kwa upande wa JUWAKITA, nawashukuru sana. Kwanza namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia namshukuru kwanza Abdurrahman. Kwa jina maarufu naitwa Haji Said, ni mwakilishi katika taasisi ya Weavers, na Weavers kushirikiana na taasisi yetu au jumuiya yetu ya JUWAKITA. Shughuli zetu ziko mbalimbali, moja ni katika elimu, tunaendesha shule toka shule ya msingi mpaka shule ya sekondari, na tunaye shule ya chuo ya journalism, yani uandishi habari, walimu na nursing, na inshallah tunaanza kutegemea ya farmasia mwakani inshallah. Hii shule iko Waliorasa Kibaha. Pia tuna hospitali kwa jina la Mediwell, tunatoa huduma mbalimbali kila wiki, tunatoa huduma kwa wagonjwa aliyosema cataract. Kwa mwaka tunatoa huduma karibu wagonjwa 2000.
Zaidi ya hapo, tunachimba visima. Mpaka sasa tumechimba visima karibu 2000 katika mikoa mbalimbali, vijiji mbalimbali. Lakini zaidi ya hapo, moja kubwa sana vita tunapigania ni kwa kutoa ujinga, ni kuelimisha. Kwa heshima ya leo, mimi kwa heshima ya Mufti hapa na viongozi, mimi natoa scholarship offer kwa kozi ya unesi. Tutatoa 75% kwa ada zinazotolewa pale. Kwa mimi Kitrust iko tayari kugharimia wanafunzi 10 katika upande wa unesi. Pia kwa upande mwingine, ujasiriamali, nimegundua tatizo kubwa sana katika wanawake ndio wanateseka, wanawake ndio wanaumia, wanawake ndio wanaumia, wanawake wana watoto mayatima wanalea. Basi tumeanzisha program pamoja na JUWAKITA. Alhamdulillah, tunamshukuru sana JUWAKITA kwa ngazi ya kutoka mama Shamim Khan, yeye pamoja na wenzake tunashirikiana mpaka sasa tunatoa mikopo Handeni, Lushoto, Tanga, na hapa tumeanza mikoa ya Pwani.
Morogoro.
Jana mpaka juzi tulitoa milioni 27 Tanga kuwapa mkopo wa ujasiriamali bila riba. Kwa hiyo kwa mwezi uliopita tulitoa wanawake 930 Handeni, tuliwapa milioni 115 kwa mkopo wa bila riba. Kwa hivyo shughuli zetu hizi tunaendelea, lakini kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia nawashukuru BAKWATA pamoja na JUWAKITA, tuko pamoja na tuko tayari kuona mahala gani tunaweza kusaidia, na nyinyi mkaona hapana, tunaweza kufanya kazi kwa ushirikiano. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bila atazungumza.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fadiletul Müfti Tanzanya Şeyh Ebu Bekir vel hadirun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Eyyühes sâde ve sâdet. Es'elullah en yekûne hâzel içtimâ içtimâ mübarek biiznillâhi teâlâ ve en yeftah li ihvânel muslimin fi Tanzanya fi hizmetil İslam vel muslimin inşallah. Rabbena yuvaffikum cemi'an. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh.
Wala. Una translate?
Nataka tafsiri, nataka tafsiri, inatosha.
Tafsiri.
Inatosha, mambo ya kawaida.
Naomba nimemsahau Shekhe Sabu Kawambwa, mkurugenzi wa habari. Naomba wapungie mkono.
Assalamu alaikum.
Shekhe Zuberi, yeye ni katibu wa vijana Juvikiba Taifa. Shekhe wasalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yupo Baguani hapo, naomba wasalimie.
Assalamu alaikum.
Shekhe pale.
Assalamu alaikum.
Shekhe Haidari, please. Salamu alaikum. Halafu tuna wageni mheshimiwa, wamekaa pale. Moja anaitwa Dr. Nagaikaya Thomas. Yeye ni katibu Bunge la Katiba kundi la 201. Utakumbuka kulikuwa na katiba ile maalum, bunge maalum. Sasa sisi 201 tulikuwa mule, akiwemo Sheikh Jongo. Sasa tumejikusanyika tena, tuna umoja wetu ambaye tunamzungumzia Samia kama filosofi ya Kisamia, filosofi ya Kisamia. Yule uliyemwona yeye ni katibu mkuu na amefuatana na Miss Mary Mpangala, yeye ni naibu mwenyekiti Bunge la Katiba kundi la 201. Karibuni Mheshimiwa Mufti, ndio huyu. Asante. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa, kwa kuwa una program nyingine, naomba tuende haraka haraka. Sisi tunashukuru kwamba pamoja na wewe kuwa na program Na umeweza kufika hapa. Tumewatambulisha wageni, lakini sasa wageni wenyewe ambao ndio washiriki kutoka mikoa 26. Naomba walezi, hebu wote simameni walezi. Haya, Mama Mtima, anza wewe. Kwanza sema we jina lako na kanda yako. Mpelekeni. Unawataja wewe huko huko. Sasa
Asalamu alaikum. Naitwa Hajar Mariam Mtima, ni mlezi wa kanda ya Magharibi na mikoa miwili, Kigoma na Katavi. Naomba mwenyekiti na makatibu wa Katavi msimame. Hapa na mwenyekiti Katavi, naomba unyoshe mkono. Katibu mwenyekiti Kigoma na katibu wake Katavi. Mwenyekiti.
Wape mic, wape mic.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mimoza Ziadi Mohamed Mtamembe, natokea Kigoma, na niliyeshirikiana naye ni katibu wangu anaitwa Bi Zainab binti Zubeir, naye anatoka mkoa wa Kigoma.
Jina langu naitwa Tatu binti Abdalla Mkana, ni mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa wa Katavi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Fatuma Mohamed, ni katibu kutoka mkoa wa Katavi, JUWAKITA.
Haya, mlezi mwingine. Mlezi pale. Inuka mlezi mmoja wapo, inuka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Aziza Nyinga, ni mlezi wa kanda ya Ziwa. Mimi naomba nitakaowataja washiriki wangu wasimame. Mkoa wa Geita, Zaituni Hussein mwenyekiti. Shani Chiza katibu. Mkoa wa Kagera, Afisa Saidi Kazinja mwenyekiti. Ashura Hassan katibu mkoa wa Kagera. Mkoa wa Mwanza, Mama Amina Masenza mwenyekiti. Mama Zainab Haruna katibu. Mkoa wa Mara, Asha Mohamed Swaleh mwenyekiti. Salma Musa Chamuriho katibu. Mkoa wa Shinyanga, Asha Juma mwenyekiti. Mwadawa Hassan katibu mkoa wa Shinyanga. Mkoa wa Simiyu nafikiri wote hawajakuja au kuna mwakilishi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hawa Shafi, ni mlezi kanda ya Kaskazini ambayo ina mikoa mitatu: Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Bi Mariam Wilbert, katibu Kilimanjaro.
Tanga Mashariki, Kaskazini Tanga
Bahati mbaya mwenyekiti wakati alikuwa anakuja kwenye mkutano alipata ajali kidogo ya pikipiki.
pia yeye Tanga Mashariki ni Tanga ndio kaskazini,
Bi Leila Mapembe, Arusha, katibu.
na wamevaa mashariki,
Bi Fatma Hassan, Arusha, mwenyekiti.
mashariki ndio fulani.
Bi Hadija Juma, Manyara, katibu. Bi Rukia Waziri, mwenyekiti, Manyara.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Fatma Suleiman Msidi, mimi ni mlezi wa kanda ya kati ambayo ni Dodoma, Singida na Tabora. Naanza kutambulisha, mjitambulishe mufti awasikie sauti zenu kwa sauti kubwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hadija Omari Rajabu, katibu wa JUAKITA mkoa wa Singida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ziana Saidi Salum, mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Singida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina yangu ni Zituna Abdalla Kambambo, ni katibu wa Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu mkoa wa Tabora.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sukula Kasim Mdoha, ni mwenyekiti JUAKITA BAKWATA mkoa wa Tabora.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ninaitwa Habiba Sekijuku, ni mwenyekiti JUAKITA mkoa wa Dodoma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Kudra Mwenye Mvua, ni katibu JUAKITA mkoa wa Dodoma, na kwenye mkutano huu ni mjumbe wa Secretariat.
Mlezi anaitwa
Assalamu alaikum. Naitwa Huruma Mansuri, mlezi wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini, mikoa ya Ruvuma, Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe na Rukwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mwajabu Alimu Kipande, ni mwenyekiti JUAKITA mkoa wa Ruvuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ziada Dadi, katibu msaidizi mkoa wa Ruvuma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Halima Abdalla Hamza, ni katibu JUAKITA mkoa wa Njombe, pia ni msajiliwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Tatu Ramadhani Shila, ni katibu wa JUAKITA BAKWATA mkoa wa Songwe.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Bibi Musa Kaberege, ni mwenyekiti JUAKITA Songwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Fatma Muhammad, katibu JUAKITA mkoa wa Iringa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Selina Saidi Ngezi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Iringa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zina Maufi, katibu JUAKITA mkoa wa Rukwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. MC wenu leo hii ni kaimu mwenyekiti JUAKITA mkoa wa Mbeya.
Assalamu alaikum. Naitwa Hadija Mtani, kwa niaba ya Sekretarieti kanda ya Kusini, naomba msimame jitambulishe wenyewe. Mkoa wa Lindi na Mtwara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Bishara Abdalla, ni mwenyekiti wa JUAKITA mkoa na mwalimu madrasa mkoa wa Mtwara. Niko katika kamati ya maridhiano na amani mkoa wa Mtwara upande wa wanawake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Salima Mpambaike, ni naibu katibu JUAKITA Mtwara.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Bi Mwanahamisi binti Ali, mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Lindi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Bi Halima Omari, katibu wa JUAKITA mkoa wa Lindi. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Zawadi Ali, niko BAKWATA makao makuu na ni mlezi wa kanda ya Mashariki. Mikoa yangu ni ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na Tanga. Lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dar es Salaam. Naomba Simame jamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ukhti Mariam Miraji Mtambo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu JUWAKITA BAKWATA
Watatu wanashirika mashariki. Ndio sasa hivi.
Dar es Salaam.
Ndio sasa hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Serikali yeye yuko kaskazini Kibla
Kwa majina naitwa Khadija Saidi Mataka, ni naibu katibu JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Subira Abbas Mwakibete, ni katibu Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Fatuma Mtoki, ni katibu msaidizi wa JUWAKITA BAKWATA mkoa wa Tanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bisafia Juma Uledi, ni mwenyekiti mkoa wa Tanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Khadija Amri, ni mwenyekiti msaidizi mkoa wa Morogoro mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Nasuku Hamisi Saidi, katibu JUWAKITA mkoa wa Morogoro.
wajikwamua kiuchumi.
Asanteni sana, naona wote tumejitambulisha. Kuna mmoja aliacha. Mheshimiwa, safari hii
Naam,
Abubakar Zubair, Mufti Jamhuri ya Tanzania.
tumewaita wenyeviti na makatibu kutoka mikoa yote 26.
ndio, ndio,
Umewaona, umewasikia nafasi zao na walezi pia umewasikia, na sisi wa taifa pia tupo.
ndio, ndio, ndio,
Mheshimiwa, utakumbuka kila miezi mitatu na kuletea taarifa wewe, taarifa ya kazi.
ndio,
Wanaoniletea ndio hao, lakini kila mwaka huwa tunakutanika ili tuweze kuboresha yale walioyatekeleza huko kwao na kutoa maagizo yako na yetu kwa ujumla.
ndio.
Mheshimiwa, safari hii tumesisitiza waje na taarifa za aina mbili. Taarifa ya kwanza ni taarifa ya kazi waliofanya 2023 na 2024. Kwa hiyo kila mkoa wameleta walichokifanya pale katika mikoa yao, na toka asubuhi, toka jana tunayajadili na tunayaboresha. Lakini taarifa ya pili, Mheshimiwa, ni mpango kazi wa 2025. Tunazungumza na nimewaambia kinachosemwa leo 2026 tutakuja kuwaulizeni mmetekeleza au la, na wameahidi kwamba watafanya hivyo. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa, nimeandika mambo mengi lakini naomba niende haraka. Wewe nakushukuru, umeanzisha masomo ya BAKWATA online na wote tunasoma, na masomo haya yalianza mwaka 2021. Mpaka leo akina mama waliosoma kwa mikoa yote 26 ni 861. Namba hiyo bado hairidhishi toka 21, na tumepeana hapa mipango wakirudi waendelee kujiunga katika masuala haya ya BOT BAKWATA online. Labda nikutajie mikoa iliyofanya vizuri sana. Tanga 95, mkoa wa Singida 90, Tabora 79, Kagera 70, Dodoma 65, Manyara 65, Pwani 63, Morogoro 53. Hawa wameshika nafasi 8 za mwanzoni, lakini wako wenzetu ambao kidogo wanalegalega na inabidi Wakafanye au wakaongeze bidii. Geita toka 2021 mpaka leo waliofuzu ni akina mama 12. Rukwa 7, Songwe 7, Mara 5, Njombe 5 na Iringa 5. Waliobakia wako katikati. Na taarifa hizi, takwimu hizi nimepata kutoka idara ya BAKWATA Online. Kwa hiyo ombi langu na naomba kama ulivyotusisitizia sisi na mimi nawasisitizia, wakirudi waendelee kujiunga na BAKWATA Online. Haya makaratasi yatapitwa na wakati. Hatutaki tena ya makaratasi, lazima tujifunze TEHAMA. Mheshimiwa, kwa kuwa una haraka haraka sana ya kwenda mahala pengine, katika taarifa ambazo tunazipata kutoka mikoani, tumeteua mikoa 4 waliofanya vizuri sana katika miradi ambayo wamesimamia wenyewe wenyewe kama JUWAKITA, sio JUWAKITA na BAKWATA, JUWAKITA wenyewe. Na nitakuomba Mheshimiwa Mufti, nitakuomba uje hapa ili wapewe cheti, vyeti. Naomba
Wanapanda hao.
watakuja. Uje hapa. Nakuomba uje hapa.
Naona hapa bora zaidi. Wao wapite mbele.
Haya. Mkoa wa kwanza uliofanya vizuri, yani wenyewe JUWAKITA, ni Kagera. Wamefanya kitu gani? Wamejenga zahanati ya mama wajawazito wenyewe na watoto iliyopo katika kijiji kimoja kinaitwa Nshamba Muleba.
Nzuri sana.
Ndio hao.
Takbir! Takbir!
Mlezi yuko wapi?
Yupo hapa nyuma.
Ndio. Mheshimiwa.
Mufti anajua. Shukrani sana.
Haya, inua, inua. Hongereni.
Shukran, shukran.
Halafu Kigoma. Kigoma naomba mlezi, mwenyekiti, katibu mje. Na hii haina maana kwamba wengine hawafanyi kazi, wanafanya, lakini kuna mashindano, wengine wamefanya vizuri zaidi. Kigoma wamejenga madarasa matatu ya kituo cha elimu ya dini na sasa wamefika katika hatua ya kupaua kata ya Kalinzi.
Takbir! Takbir!
Mwenyezi Mungu awabariki.
Na wamejenga ukumbi wa sherehe na ofisi ya JUWAKITA wamekwisha paua na kuweka madirisha kata ya Kagunga. Halafu niseme
Mashindano kabisa. Fahamu bado hatujapata
Mbeya, Mheshimiwa, wamejenga chuo kinaitwa Nyumba ya Maarifa na kimeshaanza kufanya kazi, kilichoko Mbeya mjini.
Darul Maarif.
Katika chuo hicho wanajifunza Qur'an, lugha ya Kiarabu na Kifaransa, ushonaji, mapishi ya keki na kompyuta.
Nini? Darul Maarif, Darul Maarif. Msafiri. Msafiri.
Asanteni. Na mkoa wa mwisho ni Singida. Singida, mlezi, mwenyekiti, katibu, Wamejenga kituo cha afya, wapo hatua ya za mwisho, kilichopo kata ya Mandewa, Singida mjini.
Sawa. Singida.
Sasa hii haina maana kwamba mikoa mingine hawafanyi, wanafanya vizuri sana, lakini bado wengine labda wako chini kabisa. Mwakani tutawatangaza.
Inshallah.
Na mwisho, Mheshimiwa JUWAKITA Taifa,
Zubair Mufti Jumhuri ya Tanzania.
tunakupa sisi sasa cheti. Sorry. Rehema Foundation naomba wape, wametusaidia.
Rehema Foundation.
Takbir!
Wametusaidia sana.
Takbir!
Hapa tulipo ndio tuko Rehema, tunakula vizuri, tunalala vizuri, tunacheza vizuri, ndio hawa. Afya, chakula, CRDB, Albaraka kwa niaba ya Abdul Majid Sheikh wanatusaidia saidia sana. Allahu Akbar. Na malengo yangu nimeweka. Na wapo wengi, lakini tumewachukua watatu safari hii ndio waliotusaidia. Transport, nimemsikia Sheikh Haji, sio tu transport, visima, mikopo, wanawake JUWAKITA tumefaidi baadhi na tunarejesha vizuri. Naomba kabidhi Sheikh pale cheti chake. Allahu Akbar. Mashallah. Na mimi jamani, tunamkabidhi Sheikh kwa kazi nzuri, kwa mwongozo mzuri anapotupatia sisi JUWAKITA. Takbir! Takbir! Mashallah, mashallah. Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Baada ya hayo sasa naomba nimkaribishe katibu, naomba tuketi. Nimkaribishe katibu mkuu Mheshimiwa katibu wa JUWAKITA Taifa Mheshimiwa Mwantumu Malale atusomee taarifa ya JUWAKITA. Karibu.
Alhamdulillah. Bismillah. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Bwana, waheshimiwa wawakilishi wa taasisi ambazo zimetajwa hapa, Rehema, CRDB, WIPAS na wengine. Mheshimiwa, nimesahau marehemu wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti wa JUWAKITA Hajat Shamim Khan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nitajaribu kusoma kwa haraka. JUWAKITA ni chombo ambacho ni taasisi iliyo chini ya mwavuli wa BAKWATA na inafanya kazi katika ngazi ya taifa na katika ngazi za mikoa kama tulivyoona. Dhima ya JUWAKITA kwa kifupi tu ni kwamba wanawake waweze kupata elimu ya dini na elimu dunia kwa kuzingatia mafundisho ya Qur'ani na Sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukta chache chini ya kichwa hicho ni kama kuisoma na kuifahamu Qur'ani, kutambua haki na wajibu wa mwanamke wa Kiislamu, kulinda utamaduni wa Mtanzania hususan Mtanzania Muislamu, masuala ya malezi bora ya mtoto, utunzaji wa mazingira, kuzingatia kanuni za afya bora, kujifunza uchumi na ujasiriamali na mengineyo. Sasa katika taasisi hii ngazi ya utendaji, katika utendaji na ngazi mbili. Katika ngazi ya taifa ni kwamba sisi hapa tulio huku kuratibu uendeshaji wa shughuli zote za JUWAKITA katika mikoa kwa kanuni na kanuni za JUWAKITA na kufuata maelekezo ya Mheshimiwa Mufti, kuendesha semina na mafunzo kwa viongozi wa mikoa ili kupata stadi za utawala na uendeshaji wa jumuiya kama tulivyofanya hapa, kuwahamasisha wanawake wote wa Kiislamu kutafuta elimu ya dini ili waweze kutekeleza ibada zao kwa usahihi, kuwahimiza wanawake wa Kiislamu kutafuta radhi za Allah kwa kufanya amali njema kama vile kutoa zaka na sadaka, kusimamia matumizi bora, kusaidia watoto yatima, wajane na watu wasiojiweza, kuwahamasisha wanawake wa Kiislamu kutafuta elimu ya kidunia kama vile stadi za uchumi na uendeshaji wa biashara. Baadhi ya shughuli zilizofanywa katika ngazi ya JUWAKITA, katika ngazi ya taifa JUWAKITA katika kipindi hiki cha mwaka 23 na 24, tumeweka nukta chache. Mojawapo, tumefanya kazi ya kutoa sadaka kwa makundi mbalimbali tarehe 27 mwezi wa 9 2023, wakati JUWAKITA Taifa kwa kushirikiana na JUWAKITA Dodoma walitembelea kituo cha yatima cha Rahman Orphanage Center mkoani Dodoma na kuwakabidhi watoto wanaowalea hapo bidhaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na mchele, unga, sembe, mafuta ya kupikia, unga wa ngano, sabuni, miswaki, dawa za meno na vinginevyo. Pia katika mwaka huo 2023 tarehe hiyo hiyo tulishiriki katika maadhimisho mbalimbali katika kushirikiana na JUWAKITA Dodoma kutembelea kituo cha yatima cha Rahman Orphanage Center mkoani Dodoma na kuwakabidhi watoto wanaolelewa hapo. Haya, nijirudia, samahani. Nukta nyingine ni kwamba JUWAKITA inafanya kazi katika taarifa yake, inatoa majumuisho ya taarifa za nchi nzima. Ina taarifa za mikoa yote 26 ikiwa ni pamoja na kuwahimiza wanaJUWAKITA na kina mama wa Kiislamu kwa ujumla kuzingatia utoaji na usimamizi wa matumizi ya sadaka, halikadhalika kuwa mstari wa mbele katika kupinga vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na watoto pamoja na rushwa ya ngono ili kuhakikisha jamii inatambua haki zao kwa vitendo, masuala ya malezi bora, elimu ya dini na dunia, utunzaji wa mazingira, afya na miradi ya uchumi na tamaduni kwa kuzingatia mafundisho ya Qur'an na Sunna. Hivi mchana huu tumesikiliza, tumepewa taarifa ya kitabu alichokiandika Mheshimiwa Mufti kuhusu maadili. Ndio haya mambo ambayo yamezungumzwa katika kitabu kile, na sisi tumehamasishwa tukisome na tujaribu kutekeleza kwa matendo maagizo yaliyopo mle. Pia katika mwaka huo huo tarehe 7 mwezi wa 4 2023 JUWAKITA Taifa ikishirikiana na tawi la wanawake wa Cockney Muslim Jamaat la Dar es Salaam ilitoa futari na kufuturu kwa pamoja na watoto yatima wanaolelewa na kituo cha New Faraja Orphanage Center kilichopo Mburahati, Dar es Salaam. Tukio hilo liliambatana na utoaji wa bidhaa za chakula ikiwemo mchele, unga, mafuta ya kupikia na kadhalika. Aidha, zilitolewa nguo chini ya kauli mbiu safisha kabati kwa ajili ya mtoto hawa. Yaani wanaJUWAKITA walitoa kwenye kabati zao nguo ambazo hawazitumii tena na bado ni nzuri, wakapelekewa hawa watoto. Takbir! JUWAKITA Taifa Ilikabidhi pia mablanketi kwa ajili ya watoto waliozaliwa njiti, yaani watoto waliozaliwa kabla ya kukomaa, na kina mama waliokutwa wakijifungua kwa njia ya upasuaji katika hospitali ya mkoa wa Dodoma walipewa bidhaa mbalimbali zikiwemo sabuni za kuogea, za kufulia na taulo za wanawake. Pamoja na hayo, tunatoa shukrani kwa Sheikh Alhaji Mtupa kwa kualika kushiriki, kualikwa na JUWAKITA kushiriki semina ambayo JUWAKITA Taifa ilitumia fursa hiyo kutoa mada kuhusu kuundwa kwa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania chini ya BAKWATA pamoja na majukumu yake kwa mujibu wa vifungu 101 na 102 vya sehemu ya 6 ya katiba ya BAKWATA. Muundo na kazi au majukumu yake vilielezwa bayana ili watu wote wafahamu vizuri. Aidha, umuhimu wa kuwashirikisha viongozi na wanawake katika shughuli mbalimbali zikiwemo ziara za viongozi wa BAKWATA, elimu ya dini na dunia, masuala ya uchumi, kupiga vita mmomonyoko wa maadili na unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto vilisisitizwa. Kuhudhuria na kushiriki katika semina na makongamano mbalimbali katika kuimarisha umoja na mahusiano mazuri kati ya JUWAKITA na wadau mbalimbali ni sehemu ya dhima ya JUWAKITA. JUWAKITA pia ilihudhuria mkutano mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti, chini ya kiongozi mkuu wa mkoa anaitwa Albert Chalamila na viongozi wa dini. Kwa hiyo JUWAKITA ilikwenda kuwasilisha viongozi wa dini katika huo mkutano. Katika mkutano huo, mkuu wa mkoa alieleza kwamba anatambua kuwa mojawapo ya majukumu ya viongozi wa dini ni kuwasaidia walio serikalini. Alisisitiza viongozi wa serikali hawawezi kubeza taasisi za dini kwa kuwa zina mchango mkubwa katika kuelimisha na kuponyesha. Aidha, zinashiriki katika kulinda tamaduni na kumdhibiti binadamu bila kutumia bunduki au bomu, bali kwa kushiriki kujenga imani kwa waumini. Pia aliomba viongozi wa dini wahimize waumini kutokuwa sehemu ya uharibifu wa mazingira. Jambo lingine tungependa kutoa taarifa ni hatua za awali za kutekeleza agizo la Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Alhaji Abubakar Zuberi Mbwana kwa JUWAKITA Taifa la kutaka kuagiza kujenga hospitali ya wanawake na watoto jijini Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, napenda kutaarifu kuwa uongozi wa JUWAKITA umejitahidi kutafuta kiwanja cha kujenga hospitali ya kina mama na watoto kama ilivyokuwa maelekezo yako Mheshimiwa Mufti, lakini mpaka sasa hatujafanikiwa. Tunachukua fursa hii aidha kuomba ofisi ya Mheshimiwa Mufti itusaidie kupata hicho kiwanja, nasi tutaendelea na hatua zinazofuata. Hakika sauti ya Mufti ni nzito zaidi kuliko sauti yetu sisi, kwa hiyo tunaomba hapa tupate msukumo kidogo. Aidha, tunapenda kutoa taarifa ya miradi ya JUWAKITA nchini. Hivi punde tumeona baadhi ya mikoa wamepewa zawadi. Mikoa karibu yote 26 ya Tanzania bara inatekeleza mpango mkakati wa JUWAKITA, na kubwa linalotekelezwa ni ujenzi wa hospitali, zahanati, maabara, ofisi za JUWAKITA, vyuo vya na vyuo vya kati ili kuwasaidia wanawake kiuchumi na watoto. Aidha, kuhudumia wagonjwa mahospitalini, kuwatembelea na kuwapatia mahitaji muhimu kama chakula, kuwafulia nguo na kadhalika. Mikoa iliyopiga hatua katika uanzishaji wa miradi hiyo ni pamoja na Mbeya, Kigoma, Singida, Kagera na Pwani, ambayo baadhi wamepata vyeti. Jambo lingine tunapenda kutoa taarifa ni utekelezaji wa zoezi la kupanda miti ya mama. Katika kuunga mkono agizo la Mheshimiwa Rais la kutunza mazingira kwa kupanda miti pamoja na wazo la shirika la utangazaji wa TBC1 la kuhimiza kupanda miti inapofika tarehe 27 ya kila mwezi, JUWAKITA Taifa tulitilia maanani jambo hilo. Utekelezaji ulianza tarehe 27 mwezi wa Novemba mwaka 2026, 2023 samahani, ambapo JUWAKITA Taifa ikishirikiana na WIPAS na wenzetu wa mkoa wa Dar es Salaam kupanda miti katika shule ya Markaz iliyopo Gongo la Mboto, Dar es Salaam.
Zoezi hilo ni endelevu. Aidha, mwenyekiti wa JUWAKITA Taifa alitoa wito kwa viongozi wa JUWAKITA katika ngazi zote kusimamia utekelezaji wa zoezi hilo kwa kila mwezi. Mikoa mbalimbali imezingatia wito huu. Suala la msingi ni kuhakikisha zoezi hilo linakuwa endelevu ili kuimarisha utunzaji wa mazingira nchini. Tunapenda pia kutoa taarifa kuhusu mashindano ya kimataifa ya wasichana ya kusoma Qur'ani tukufu yaliyofanyika Dar es Salaam tarehe 31 Agosti 2024. Nchi yetu ilipata bahati ya kuteuliwa kuwa mwenyekiti kwa mara ya kwanza wa mashindano ya kimataifa ya wasichana ya kusoma Qur'ani tukufu tarehe 31 Agosti 2024. Mashindano hayo yalifadhiliwa na World Muslim League yenye makao yake makuu Abu Dhabi. Aidha, JUWAKITA ilishirikiana na kuchangia katika ufanikishaji wa shughuli hii kwa kuhakikisha kuwa uwanja wa Mkapa unajaa, na kweli ulijaa na mashindano yalifana sana. World Muslim League wameipatia JUWAKITA barua ya shukrani. Alhamdulillah. Katika ngazi ya mikoa, JUWAKITA pamoja na kutekeleza dhima ya jumla ya JUWAKITA kama ilivyoelezwa katika utangulizi, kila mkoa huwa unao utashi wa kubuni miradi ama ya kuendeleza elimu ya dini, kujiendeleza katika elimu ya dunia katika nyanja mbalimbali kama vile kujenga hospitali, zahanati, maabara, ofisi za JUWAKITA na vyuo vya kati. Aidha, baadhi ya mikoa ina taratibu mahususi za kutoa huduma za kijamii kama vile kutembelea wagonjwa, wafungwa na makundi mengine yenye shida na kuwapatia chakula na mahitaji mengine. Aidha, kumekuwa na ushirikiano mzuri kati ya JUWAKITA mkoa na mashehe wa BAKWATA mkoa. Tunapenda kutoa shukrani nyingi sana. Kuna mambo mengi tunapata taarifa jinsi mashehe wa BAKWATA wa mkoa wanavyoisaidia na wanavyosaidia mkoa JUWAKITA mkoa. Lakini tungependa tu hapa labda kutoa mifano miwili. Mfano wa Shehe Mtupa wa Pwani alivyotukaribisha katika semina, na Shehe Kabeke wa Mwanza alivyoshirikiana vizuri sana na JUWAKITA mpaka akawapatia kipando kupata gari la kuwasaidia katika kufanya shughuli zao. Lakini tunawapongeza mashehe wote ambao katika kila mkoa tunapata taarifa wamesaidia kila mmoja kwa uwezo wao na nafasi zao. Kwa hiyo hatuna zaidi ya kusema bali kuwashukuru nyote na kumshukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa miongozo yake, na kwamba tunapenda kutoa tamko la Mtume wetu ambaye anatuambia kwamba mtu anayewaongoza wengine kufanya jambo jema anapata malipo sawa na yule aliyelitenda. Hii iko katika Sahihi Muslim kitabu cha 33 hadithi ya 195. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mufti wetu, Mheshimiwa mashehe wetu, yote mnayoyafanya Mwenyezi Mungu atakupeni jaza yake. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar. Tunakushukuru sana katibu wetu wa JUWAKITA Taifa, mama yetu Mama Mwantumu Malale, kwa wasilisho ambalo umeliwasilisha mbele ya mgeni wetu rasmi kuhusiana na swala zima la utekelezaji wa KIJUWAKITA, mambo ambayo JUWAKITA wamekuwa wakiyafanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikwambie tu sisi kina mama wa JUWAKITA chini ya baraza lako tukufu la BAKWATA tunajitahidi sana na tunaendelea kutekeleza yale uliotuamuru. Umetuambia tubadilike, tujitambue na tuache mazoea, na kikweli tunajitahidi kupita katika hayo ambayo umetuelekeza kwayo. Tunakushukuru sana kwa maelekezo yako matukufu yaliyokuwa bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu sasa ni wakati mzuri kabisa wa kumkaribisha katibu wako Mheshimiwa Sheikh Musa Hemedi kwa ajili ya kuja kutupa neno kidogo kisha kukukaribisha. Karibu sana katibu wa Mheshimiwa Mufti ili uweze kutukaribishia mgeni wetu rasmi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير العباد وعلى آله وأصحابه الأفاضل الأمجاد. Mheshimiwa Mufti الدكتور الشيخ أبو بكر Zubeiri, Mbwana, Mheshimiwa Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa JUWAKITA, Mheshimiwa Mama Matum Malale, katibu mkuu wa JUWAKITA, Mheshimiwa mwakilishi wa Diyanet, Mheshimiwa mwakilishi wa Rehema Foundation, Mheshimiwa mwakilishi wa Diyanet, Mheshimiwa mwakilishi wa Rehema Foundation, Mheshimiwa mwakilishi wa CRDB, Mheshimiwa mwakilishi wa WIPAS, Mheshimiwa katibu wa grupu namba 201 la wabunge wa Bunge la Katiba, nafikiri na wa grupu namba 202 vile vile.
201, katibu 201,
Sawa, 201, alafu kuna moja hapa. Yule 20 ngapi?
yule 201 pia
Na kwa hiyo wakilishi wa grupu namba 201 la wabunge wa Bunge la Katiba, Mheshimiwa wote nikiwataja hapa itakuwa kama tumesoma Albadili.
bunge.
Kwa hiyo itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mufti, nilipotakiwa kuzungumza hapa mwanzo nilikuwa nimeambiwa nikukaribishe, lakini baadaye MC akaniambia nizungumze kidogo. Nikamwomba Mheshimiwa Mufti kwamba mimi naona nikukaribishe tu, akaniambia zungumza kidogo. Kwa maana hiyo basi nitatumia fursa hii kidogo na mimi nizungumze kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Mufti. Kusema kweli, jumuiya hii ya wakina mama JUWAKITA, harakati za kuanzisha jumuiya hii zimeanza muda mrefu sana kwa mujibu wa katiba ya baraza. Mimi kwa kumbukumbu zangu, kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 1986 ndio tulianza pale pakati makao makuu tukiwa na mwenyekiti wa kina mama Mwalimu Asia wakati huo, na mimi nilikuwa katibu wa vijana nafasi alionayo Othman Zuberi. Tulianzisha wakati ule, lakini kwenye kiwango cha kitaifa na kimataifa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo wakati ule wa marehemu Sheikh Ahmed bin Juma Allah yarhamu akiwa ni mufti, baadaye ikaenda kuendelea harakati hizo. Lakini juzi wakati tupo katika ziara ya Shinyanga mpaka Kahama, tukawa tunazungumza na Mheshimiwa Mufti kwamba kazi aliyoifanya Mama Shamim Khan, mimi kwa umri wake sikudhania, kwa sababu aliweza kuitoa jumuiya mpaka kufikisha hapa ilipo. Hata ile formula yake anayotumia mpaka sasa hivi mimi nashindwa kuiona. Kwa hiyo hii ni challenge kubwa kwa Othman Zuberi, ni challenge kubwa, kwa sababu mimi nimechaguliwa siku moja na kina mama. Alikuwa upande wa kina mama yuko Mwalimu Asia, upande wa kina wa vijana niko mimi. Mpaka nimeondoka mimi nimeshindwa kuestablish jumuiya ya vijana wa Kiislamu iliyo ambayo imefikia hata nusu ya JUWAKITA ya leo. Na sio kwamba tukufanya kazi, tumefanya kazi kubwa, nimetembea sehemu kubwa ya nchi hii katika kuunda jumuiya ya vijana, na kuna baadhi ya harakati za vijana ambazo baadaye ziligeuka zikawa na shida kidogo, lakini sisi tulikuwa waanzilishi wa harakati hizo. Kwa hiyo lazima tumpe pongezi kubwa Mama Shamim Khan kwa harakati hizi. Lakini vile vile Mama Shamim Khan ametusomea sisi hapa, ametusomea tukiwa na mufti hapa akisema hawa Kigoma wameshinda, hawa nini, lakini hawa ambao hawajatajwa hapa tukiwataja sisi pia ni wengi sana, mikoa mingi. Sisi juzi tulikuwa Kahama, Mheshimiwa Mufti amekwenda kukagua ukumbi mkubwa sana unaojengwa na JUWAKITA Kahama, ukumbi utakaokuwa kwa kweli Mufti alifarijika sana alipokuwa Kahama, na sisi tunatembea sana. Kwa hiyo shughuli za JUWAKITA tunazifahamu. Hizi alizotaja hapa akasema Kigoma nini, hii kama kiasi, na ndio maana amesema labda ametaja hii mbele yenu ili mwakani hapa Ili tukute mikoa 20 au 15 imenini. Na sisi tuna uhakika, tulikuwa tukizungumza Mufti juzi Kahama, Mufti akasema jambo lolote wakilishika kina mama halishindi. Mheshimiwa Mufti, kwa furaha ninayo leo katika kikao hiki cha mama yetu Mama Shamim Khan, ukiniachia nisije mimi ndo msemaji hapa, wakati mimi ambaye nimemkaribisha. Kwa hiyo nachukua fursa hii Mheshimiwa Mufti kukukaribisha uje uzungumze na kina mama wa JUWAKITA.
Dada yetu Mama Shamim Khan, Mheshimiwa katibu wetu wa jumuiya hii ya kina mama Dr. Mantum Malale, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama, naibu katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Musa bin Hemed Juma bin Hemed, Mheshimiwa mwakilishi wa grupu la 201 Bunge, tumefurahi sana kuona kwako kuhudhuria na kuitikia wito wa kina mama. Mheshimiwa kutoka Sheikh Zuberi kutoka Rehema Wipa, Rehema Foundation, Mheshimiwa Sheikh kutoka Wipers tumekuona. Mheshimiwa Al-Ustadh Rashid kutoka CRDB, wajumbe wote wa kina mama mliohudhuria katika mkutano huu mtukufu, bila kumsahau mkurugenzi wa habari Orera Kawambwa na katibu tawala wa ofisi ya Mufti Jumbe Bagwan, katibu wa vijana Sheikh Athmani Zuberi, khatibu wetu wa msikiti wa Muhammad Sadis wa makao makuu Sheikh Muhammad Ali, kina mama wa makao makuu Zawadi na wenzake. Nimemwona Fatuma Msindi mbele, nimejuana naye miaka mingi, na kina mama wote kwa ujumla kutoka mikoa mbalimbali. Siwezi kuwataja mmoja baada ya mwingine, muda umekuwa mfupi mno, lakini wote kwa mujibu wa taarifa au introduction iliyotolewa na nawatambua wote kama vile ninavyowatambua wakina mama wa Wipers ambao nimewaona mko hapa. Mwenyezi Mungu awajaze kheri wote na awajalie kheri na baraka na taufiki ya kuweza kuendesha mambo yenu kwa mujibu wa utaratibu wa Kiislamu. Mimi nimetaka Sheikh Musa atangulie kuzungumza ili mimi nipate ufupi wa maneno, nisiendelee sana kusema. Kwanza nipongeze dada yangu Mama Shamim Khan kwa sababu yeye ni mwepesi sana, kila mara akifanya jambo lazima anifuate, ima ofisini, saa nyingine nyumbani. Na yeye huwa anakuja hata wala hana haja ya kutoa taarifa, huwa anavamia tu, lakini anakuja kuniletea mambo mazuri na taarifa nzuri kutoka kwenu. Namshukuru sana, na yeye ni mtu kweli wa mambo ya siasa na protocol, anajua, kwa sababu hili jambo la huu mkutano ameniambia muda mrefu sana, ukilinganisha na mtu anakuja baada ya siku mbili ndio anafanya jambo, yeye siku mbili kabla ndio anakuambia, lakini ukaniambia muda mrefu kabla sijasafiri kwenda nje. Mwenyezi Mungu amjalie mama yetu huyu, na niunge mkono maneno ya Sheikh Musa Hemedi, katibu wangu, kwamba jumuiya hii ya kina mama ni ya muda mrefu kweli, lakini haijapata kuamka. Ismu bila musamma, ni jina tu, lakini chenye kuitwa hakipo. Kwa hiyo mama huyu akishirikiana na nyinyi nyote mweza kukaa na kuona kichombo lazima mkinyanyue. Lazima nikiri kuwapongeza kwa kazi hiyo.
Takbir!
Zilifanyika juhudi nyingi kuona chombo hiki kiende juu, lakini haikuwezekana. Kina mama wakipewa kazi ile, kila mmoja anakaa kwenye kiti, kazi yake ni kujieleza tu, mimi fulani, mimi mwenyekiti, mimi katibu, mimi mjumbe gani, mimi mweka hazina, lakini kazi haziendi. Isipokuwa safari hii tuna haki ya kushukuru na kuwapongeza kutokana na kazi ambayo mmeifanya nyote chini ya mwenyekiti wenu na katibu wenu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Jingine niwahusie tu kwamba kazi yenu ni nzuri, mjenge tu tabia ya kutoa taarifa. Nimesikiliza risala iliyosomwa na katibu, lakini sikuona kutajwa lile hall, jumba la mikutano linalojengwa kule Kahama. Maanake sisi tumerudi jana asubuhi, tumerudi na ndege asubuhi jana. Kuna holi kubwa sana linajengwa nzuri. Niliwahi kwenda Kahama, lakini tulipokwenda tulikuta ni kiwanja, kwa hiyo nilipelekwa kwenda kuona kiwanja. Juzi tulipokwenda nimekwenda kuona jambo limefanyika, sio kiwanja tena kama ilivyokuwa mwanzo. Tumekuta ni jambo hasa, kuna holi nzuri lenye plani nzuri kisha kubwa, afu iko katikati ya mji. Kwa hiyo tulifurahi sana kiasi cha kusema maneno mengi sana pale Kahama, kwa sababu sisi tunahimiza maendeleo katika Uislamu. Leo tunakuta vitu kama vile wakina mama wamefanya, ni jambo la kushukuru kwamba hawa wamefanya talbia, wameitikia wito tuliotoa, na ndio kama alivyosema msemaji wa MC nadhani yule kwamba yale maneno yangu yajitambue, badilika, uache mazoea mnayafanyia kazi. Nimeona kweli kwa macho yangu kwamba mnayafanyia kazi.
Takbir!
Nisisitize maneno ya kwa ndugu yangu, kijana wangu, mwanangu Sheikh Athmani Zuberi, katibu wa vijana, kwamba hii ni challenge kweli. Katika challenge ulionayo wewe ngumu ni hii ambayo umeikuta hapa tumekuja wote. Mwenyezi Mungu nawe atakuwezesha inshallah. Niwashukuru lakini pia kwa niaba ya baraza makao makuu, hii taasisi ya Rehema kwa kutoa ukumbi huu. Nilikuwa na minyana sana na mama Shamim Khan, kila kinieleza sielewi. Mpaka siku moja bwana ondoka, mimi sikuelewi bwana. Akasema kuna mambo kabisa tumepanga, mbona hamna chochote, tutasumbua kina mama. Siku moja akaja tena akaniambia vizuri, nikamwambia Rehema nawajua tangu wanaingia hapa nawajua. Na mimi katika watu ambao nawasaidia sana kubaki nchini hapa. Kila misukosuko yao basi mimi nawasaidia saidia sana. Saa nyingine labda hawatambui tu. Lakini nawashukuru kwa sababu wameweza kutoa eneo kumbe zuri liko huku. Wakina mama ananiambia mama Shamim Khan, mnapumzika, mnalala hapa hapa, mnabadilishana fikra. Kwa mikutano inaendelea ile ya kukaa kaa, kuachilia mbali huu ambao wakuja kumalizia mambo. Kweli Mwenyezi Mungu atawajaza kheri. Na muendelee hivyo hivyo kutoa huduma kwa Uislamu. Tuwe pamoja inshallah. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Niwashukuru vile vile hawa jamaa ndugu zetu wa CRDB. Hawa tumeshirikiana nao vizuri na wametupa maelekezo ya kitaalamu katika mambo ya kifedha, na tumejaribu kufungua ile dirisha tunahitaji
Baraka Benki
Albaraka Banking. Nadhani wakati walipoanzisha hiyo walinifuata, tukajadiliana, tukakubaliana, na mimi nikaenda kufungua. Na leo inaendelea, nadhani inaendelea vizuri sana.
kabisa kabisa.
Ingawa benki nyingine zikuja kulaumu, oh, mufti anapendelea CRDB, kama si wamekuja ninyi hamjaja, afu mnampendeleaje tunakujaje? Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kama kuna mikopo endelea kutoa tu kwa kina mama ili waendelee kufanya mambo yao na kuinua uchumi wao. Niwashukuru vile vile ndugu yangu Sheikh kutoka Wipers, Kwa msaada mkubwa anaofanya, kwa sababu hii jumuiya ya kina mama iko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na mimi ndio kiongozi wake. Nishukuru mwenyewe. Nikushukuru, Mwenyezi Mungu akujaze kheri na uendelee kusaidia kwenye mambo ya visima na mambo mengi tu ya maendeleo. Mwenyezi Mungu akujazie kheri inshallah.
Amin.
Niwashukuru wakina mama wote, kina mama wa WIPAS, lakini wakina mama wote kutoka kwenye mikoa mbalimbali ambao wamefanya kazi kubwa sana. Mtakumbuka kwamba wakina mama mnayo nafasi kubwa katika kuleta maendeleo ya Uislamu. Kama mkiamua, sisi tutakuwa mbali sana. Kama mkiamua, itakuwa nyinyi ni waalimu wa kuwafundisha wakina baba, kwa sababu yale mtakayoyafanya itakuwa ni aibu kwetu sisi huku. Na mimi nitasema sana hapa, nimeona kina mama nyinyi twasema we mpaka hakuna anayeshika, lakini mmeona kina mama leo na holi kubwa kama lile. Sisi holi ilikuwa wapi? Lakini kuahidi kwamba hili swala lako la mambo ya kiwanja, Sheikh Musa nimemwambia andike hapa, tutaanza kulifuatilia na insha Allah taala mtapata kiwanja.
Asante.
Na Sheikh huyu kutoka WIPAS alizungumza mambo ya scholarship. Mambo ya scholarship muhimu kwenda kusomea unesi na nini. Kina mama wenyewe watajua namna ya kujipanga. Hiyo ni fursa mmeipata. Mheshimiwa Katibu umesikia hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wote mmesikia. Basi usingoje mpaka unaitwa, hapana. Ukiambiwa tu wewe kazi ya kuitikia mpaka uambiwe ah, sio wewe. Umeitikia mpaka uambiwe ah, sio wewe bwana, mtu mwingine. Mwenyezi Mungu atajaza kheri. Mambo yetu kwa ufupi hawezi kwenda bila nyinyi, sisi tunategemea sana nyinyi. Lakini tunaweza tukasema tumefuzu kwa sababu jumuiya ya kina mama ya wakati tulionao inafanya kazi. Mle nyuma tulikuwa tunapata tabu sana katika jumuiya hizi. Kama nilivyosema, ilikuwa kazi ya kina mama ni kupumzika. Manake nyinyi mngekuta vitu vya kuvirithi vilivyofanywa na kina mama huko nyuma. Lakini na hakika watakao kuja baadaye watakuta vitu ambavyo nyinyi mmevianzisha, watarithi vya kuonekana kabisa hivi. Watarithi kama ambavyo katika vijana ilikuweko muda mrefu, lakini nadhani na mimi nilikuwa nikiingia kwenye vijana kipindi kile, saidia saidia na nini ilikuwemo, na watu walisafiri kwenda Zimbabwe kwenye mpira si nini, mpaka tulianzisha mpira nini ya mpira pale makao makuu, ikawa mtu hawezi kucheza mpira mpaka aswali. Wakapatikana vijana wengi wahuni, lakini wakawa wacha Mungu mpaka leo wako pale. Wengine ndio wakina dume dume hao. Alhamdulillah, walikuwa wacha Mungu mpaka leo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tukishika vizuri jumuiya ya kina mama na jumuiya ya vijana, Uislamu utakwenda. Mimi nataka niseme neno moja tu. Hebu onyesheni mfano. Sisi mnapoona mnakwama, sisi tutafanya kazi ya kukwamua. Mpate maeneo katika kila mkoa. Nyinyi ni wawakilishi wa mikoa 26 yote. Basi muhakikishe kwamba mnakamata ardhi ambayo baadaye tunaweza tukasema tujenge chuo cha uganga, yani chuo cha kufundisha watu mambo ya tiba. Sio cha uganga hii mambo ya matunguri nini, nakusudia uganga. Uganga maana yake kuwa na chuo cha kufundisha madaktari na hivi, watokee wakina mama ambao ni wataalamu, madaktari wazuri watakaowatibu wakina mama wenzao, tupate watu wa namna hiyo. Lakini muwe na viwanja kwanza, muwe na ardhi. Muwe na ardhi. Ukiwa na ardhi, ukimwomba mtu atakimbilia kwamba una ardhi. Wasia wangu ni huo, muwe sharp katika kutafuta. Tengenezeni, Mama Shamim Khan, nakupa sasa pamoja na Mheshimiwa Katibu, tengenezeni wakina mama wengi wako ambao waliosoma hapa, naona wako wengi, kina Fatuma Msindi, wakina nani, wote hao watakao kuwa wanashughulika na mambo ya ardhi. Na nielewa Zawadi, watakao kuwa msingojee kule si Mruma nini. Mimi ndio nakwambia, ni mimi kama mufti, shughulikieni masuala ya watu ambao mnao nyinyi wenyewe huku wanashughulika na mambo ya ardhi. Umeeleweka? Mnapokwama ndio mnaleta kule kwa katibu mkuu au katibu wa mufti, au mimi mwenyewe tunakwamua. Umeelewa? Iwe mfano hata tukienda nje tuseme sisi, tujifakharishe. Majumuiya kina mama kule inafanya kazi, ina kadha ina kadha ina kadha ina kadha ina kadha ina kadha. Mimi naamini sana kwamba ukifanya jambo, halijawahi kuanguka jambo. Angeanguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kajiliwa na Jibril kaljabal Hira, hofu imemjaa mtindo mmoja. Lakini akakutana mama Aisha akamwambia, pumzika kidogo, bado nitakwambia kitu gani, sio hicho unachofikiria wewe sicho. Huyu ni Annamus, huyu ni Jibril, alikuwa anawajia mitume huko zamani. Inaonekana wewe ni mtume wa Mungu. Mtume ile hofu, kazi ile ni kazi kubwa sana kumtuliza mtu ambaye presha yake ishakuwa juu, kuiteremsha mpaka iwe chini aelewe anachoambiwa. Hakuna jambo kubwa kama hilo amelifanya Mama Khadija binti Khuwailid radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo kina mama, kazi hiyo mnaiweza, mnaiweza kabisa. Leo ukija pale Masri utakuta yule Rabiatul Adawiya, utamkuta Asayida Nafisa. Hawa kina mama wana historia kubwa sana katika Uislamu. Leo katika maeneo waliozikwa katika msikiti umepewa jina la Mama Nafisa, nyingine la Rabiatul Adawiya. Mimi nikienda Masri huwa nakwenda kumzuru huyo mama, huyo mama Asayida Nafisa alisoma na Imamu Shafi rahmatullahi alayhi, lakini yeye alitangulia kidogo kwa Imam Malik wakati anasoma, na bahati akarudi kutoka Madina akarudi Masri, wakakutana tena kule Masri. Imam Shafi sio Masri, Imam Shafi ni Mkureishi, lakini alikwenda kuishi kule Masri. Alipokufa jeneza la Imam Shafi linapita, anaulizwa Mama Nafisa, vipi unasemaje kuhusiana na huyu Sheikh? Yeye alikuwa mkubwa kiumri, akasema huyu kijana alhamdulillah, angalau anajua udhu wake. Angalia maneno, angalau anajua udhu wake. Imam Shafi sisi ndio tunamfuata katika kila jambo, yeye anaulizwa anasema alhamdulillah, huyu kijana huyu angalau udhu wake anaujua. Wakina mama waliokuwa wamekubuhu katika kusoma na kutaamaki katika mambo ya ilmu na nini. Kwa hiyo mnaweza, manake walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'dhin ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kuonesha kwamba mwanamke ana daur, ana role ya mashirikiano ya mambo ambayo anafanya mwanaume na yeye anaweza akafanya, kama vile elimu, uchumi, mambo ya kijamii, anaweza akashiriki na yeye. Nimegusa kidogo, tuna mahala pengine nitakwenda, lakini nitakwambia Mama Shamimu, tunatengeneza mkutano maalum wa kuja kumi brush. Tafungua siku ya kwanza mtapigwa brush, siku ya mwisho nitamalizia mwenyewe, ili kumiweka sawa, muondoke katika ule ubakwata wa zamani kwa maneno tu, au hiyo si kala hela kala. Sasa ile yenyewe ukimuuliza ngapi? Laki moja bado. Sina watu maskini wazungumzia laki, sisi tunataka kuzungumza billions of money, mabilioni. Wazungumzia laki moja. Mimi nilikwenda msikiti mmoja maeneo ilikuwa Temeke, sijui wapi, kakuta kuna kesi kubwa pale. Mufti, usiondoke kwanza bana, hapa haiwezekani, huyu imamu wetu hafai. Hafai kwa sababu gani? Amekula hela. Bwana amemgusa imamu ndio kaligusa mimi, maana si ndio fani yenyewe ndio hiyo. Shilingi ngapi? Asema 200,000. Basi tutamdhibiti, lakini hebu niambieni nyinyi mnamlipa kiasi gani? Hatumlipi. Nikamwambia ala. Sasa ana nyinyi jamani, watu ajabu watu wa msikiti huu. Ana mke, ambaye ana mke, anamlisha nini? Yeye mwenyewe anakula nini? Ana watoto na watoto, anawasomeshaje? Anawalishaje? Kwa nini msikiti hauangalii jambo hilo? Msikiti unafanya dhulma. Kama huu msikiti unafanya dhulma, nyinyi tunaswali khamsu salawati, uongo, hamna chochote. Mnafanya dhulma. Huyu mtu anafanya kazi ya kumiswalisha, kuhakikisha swala yako inakuwa sahihi. Anamizikia wafu zenu, anawasomesha watoto zenu, alafu mnathubutu bila haya, mnasema hamumlipi, alafu mnaona tabu kwamba amekula 200,000. Mwalimu njoo bwana, njoo mwalimu. Akaja yule shekhe. Akamwambia bwana, umekula kule bwana? Nimekula shekhe. Umekula eh. Ndio nikatia mkono wangu kwenye juba, kulikuwa na vijisenti kidogo, nikanyofoa 200,000 nyingine kama 200,000 nyingine na kuongezea na zile mbili zilizokuwa nne, endelea kula.
Kwa hiyo wakina mama, mimi niishie hapa. Nashukuru kwamba hili jambo nililofanya limenifurahisha sana, ndio maana nasema. Lakini pia naona ile hali ambayo mimi nataka kuzungumza, kile kitoitoi cha roho ambacho bado ninacho, nataka nije nizungumze siku moja tuwekane sawa, lakini haitawezekana ila tuingize katika neno semina. Tuingize katika neno semina, tutakuwa na time ya kuweza kuambiana mambo mengi. Kila Sheikh Musa atasema, Athman Zuberi atasema, Jongo atasema, nani atasema, nani atasema, wataalamu watasema, mimi mwenyewe nitakuja nitasema, ili kuwekana sawa. Lakini ila mwisho ni kwamba msishikie chukue maneno ya fitna, maneno ya unafiki, maneno ya umbea. Hapana, nyinyi simameni. Akileta mtu umbea bwana, ambaye hatutaki, tunataka holi sisi, hatutaki, tunataka hospitali, hatutaki, tunataka madaktari, hatutaki, tunataka viwanja. Nyinyi simameni, ambaye hiyo umbea wako nenda kule. Sisi ni watu wa ardhi bwana, tunataka ardhi, tunataka maendeleo, ndio mambo yetu. Lakini msikae tu hapo, oh baba Shami muondoke eti na nataka kwenda wapi? Takumua mama wa watu bwana. Umri unampeleka sehemu gani sasa? Baba shaka una mama nani, mtaalamu huyu mama msomi. Mimi namjua sana. Alikuwa chuo kikuu cha Mungu. Hasa mtu kama huyu unamuondoa unampeleka wapi? Kaeni, kazi yenu kuambiana tu, hili hapana. Fanya hivi, hili hapana. Hili hapana. Ili mama Shamimu tunakushauri ili halikukaa vizuri liache hili. Tuanze hili. Ndio mambo. Umeeleweka si mpaka hapo? Tutakosa watu. Tutakosa watu, tutakosa mambo, tutakosa fikra, tutakosa ushauri mzuri, kwa sababu mambo ambayo kwamba sio ya Kiislamu, mambo ya kijinga. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Basi Mwenyezi Mungu ajalie kheri, atengenezee mambo yetu, na ajalie mkutano huu uishi kwa salama, na awape baraka tele, awape mafanikio, tuendelee mbele. Mwenyezi Mungu awahifadhi na kila balaa. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa dhati kabisa kumshukuru sana Mufti ambaye alikuja hapa kwa ajili ya kusema nasi, ingawa hata kama hayupo, lakini shukrani zetu zitamfikia. Sisi JUWAKITA kwa pamoja tunamshukuru sana kwa jinsi alivyotupa heshima, lakini kipekee naomba niwashukuru sana walezi wa kanda zetu. Mmefanya kazi kubwa, mmetusaidia sana katika kutushauri, mmetuelekeza chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu wa JUWAKITA Taifa, Mama Shamim Khan. Niwashukuru wajumbe kwa uvumilivu, maana kuna mambo mengi tunafanya, lakini tunafanya katika mazingira magumu, ni pamoja na jambo hili ambalo tumelijia hapa. Kipekee nishukuru kwa nafasi hii ambayo JUWAKITA Taifa wametupa na wameweza kutoa nafasi ya sisi kuja kukutana. Ninaomba pia niushukuru uongozi wa BAKWATA Taifa kwa jinsi wanavyotuongoza na kutulea, na katika maongozo yao ndio tumeweza kufikia hapa. Kubwa zaidi nishukuru pia kwa kauli mbiu ya Mufti ambayo inaendelea kutuchochea na kutuelekeza kwenye uongozi uliotukuka. Nishukuru pia kwa ajili ya hichi kitabu ambacho yeye amekifanya kama kitendawili, nani alaumiwe. Lakini ukikisoma ndani unakutana na tatizo la mmomonyoko wa maadili, na katika kuendelea kukisoma utaona anakihusisha kitabu hiki pamoja na maneno ambayo yanatoka kwenye Qur'an, hadithi za Mtume na yale aliyoshushiwa Mtume katika kufanya. Kwa hiyo niwaombe tumshukuru, ameandika kitabu kizuri, pengine kinaweza kuwa pengine kwenye maazimio yetu tunaweza tukaamua kukifanya nyenzo katika kushughulikia mmomonyoko wa maadili katika mikoa yetu.
Na tukifanya hivyo tutakuwa sisi wenyewe kwanza tumemheshimisha mufti wetu kwa jinsi alivyotengeneza kitabu hiki, lakini na sisi tutakuwa tumetimiza wajibu wetu kama akina mama, ambayo ndio tuna shughuli kubwa ya walezi na maadili katika familia, kufikia malengo yale ambayo tunakusudia. Tumeahidiwa tutaitwa kwa ajili ya semina. Mimi mwambieni Dr. Zuberi, tunapiga magoti kushukuru, tunaiongoja kwa hamu, maana tunahitaji kujifunza, na kwa kuwa tunahitaji kujifunza, na yeye kama mwalimu anatuita kwa ajili ya kutufundisha, sisi tuko tayari, na hakika wakati wote akituita tutakuja kwa ajili ya mafunzo haya. Mwenyezi Mungu mwema atubariki sote na endelee kutujalia afya na umri wa kupendana na umri wa kusameheana. Najua hayuko aliyekamilika ila Allah, na katika ukamilifu huo wa Allah basi tunamuomba Allah atubariki katika kila jambo. Asanteni sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.